MSN Tanzania, MSN Sports, tuko Dar es Salaam na Dar es Salaam bana, kuko na vitu vingi sana vizuri. Sisi kwetu mtu mashuhuri ni mmoja tu, Dr. Mo. Kwa siku ya leo ndiye ambaye tumepata fursa ya kukutana naye na yuko na mambo mengi. Kwa mtu asiyemjua Dr. Mo, Dr. Mo ni mtu mkubwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi, watakuwa wanamjua. Bila kuipoza, sisi tunataka tuende moja kwa moja kwenye kuizungumzia Simba yake. Dr. Mo, mambo vipi?
Safi, niambie brother.
Shwari kabisa. Simba iko robo fainali mpaka tunavyozungumza, na mechi ya kwanza ni tarehe 29 Ijumaa ijayo. Nyinyi kama Simba mmejipangaje?
Wow, tumejipanga vizuri sana na hasa ukizungumzia kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe na ukubwa wa mchezo, tumechoka kuishia robo finali. Tumeshataniwa sana na watani zetu tukaitwa makarobo. Kwa mwaka huu tunataka huu mwiko tuuvunje, twende kwende nusu finali ya CAF Champions League ambako kimsingi ilikuwa ndio malengo ya klabu ya Simba msimu huu kwamba tunataka tuchukue ubingwa wa NBC Premier League, tunataka tuchukue FA, tunataka tuchukue ngao ya jamii ambayo tumeshachukua kwa kibindoni, then tufike nusu finali ya CAF Champions League. Unajua timu kubwa inakuwa ina dream big. Yes, ni Simba dhidi ya National Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, na wiki iliyopita tumeanza hamasa pale kwenye tawi letu kabisa la Kivukoni pale kando kando ya Ikulu ya Mama Samia ya kuiambia nchi kwamba la mgambo limelia, kuna jambo, taa ya kijani imewaka, hakuna kusimama njia panda, tunakwenda kwenye mchezo mkubwa wa maamuzi ya kinchi msimu huu. Ni Simba dhidi ya National Ahly, mchezo ambao utakuwa saa 3 usiku pale Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 3, maana yake wiki ijayo. Unaelewa? Wewe mwana Simba uliyeko Dar es Salaam, Pwani na mikoa ya jirani, unazungumzia Tanga, Moshi, Kilimanjaro, ni wakati wako. Morogoro, ni wakati wako wa kuja Dar es Salaam sasa hivi, na wale ambao wameshaanza safari baada mara tu ya kampeni hii kuzinduliwa pale na meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba semaji la Kafu Ahmed Ally, na kutangaza viingilio cha shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000, 20,000, 30,000 VIP B, lakini 40,000 VIP A ambazo zimeisha, Platinum 200,000, lakini pia Watanzania tickets zimekwisha pia ambazo ziko 250,000. Watu wameanza kuandaa mabasi nchi nzima. Hivi ninavyokuambia zaidi ya mabasi 12 yameshajaa mpaka dakika hii ambayo yanakuja Dar es Salaam kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara.
Mwongoja kwanza hapo kwenye mabasi. Ni mabasi makubwa au yale mabasi kama yale yaliyoenda Kigali?
Ni Costa.
Costa.
Lakini linatoka Kigoma ni basi kubwa. Mwanza, tawi la Kigoma Mwanza na Rock City Mwanza wametoa Costa 4. Yes, ukizungumzia Shinyanga wana Costa 1, Arusha, unazungumzia Simba Budani. Simba Budani wametoa Costa 2. Tanga pia wametoa Costa, lakini pia makao makuu kwenu huko Dodoma mji mkuu wametoa basi mbili, wekundu wa Dodoma na wekundu wa makao makuu wametoa basi mbili za kuja zimeshajaa. Lakini unazungumzia wekundu wa pale Mafinga nao pia wameshatoa basi. Iringa Mashineni pale pia wametoa basi la kuja. Tunazungumzia Kilimanjaro pia Moshi nao pia wametoa basi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni mabasi kama 12 tayari yameshajaa, ambao kila mmoja anasema hapana, haiwezekani Simba yangu inanihitaji nipeleke nusu finali, mimi nibakie nyumbani, mimi ni nani? Nitakaenda uwanjani nikampe nguvu Chama Clatous Kleta, nikampe nguvu Fabrice Ngoma, nikampe nguvu Saido ili aweze kutimiza majukumu yake kwa asilimia kubwa na kutupeleka nusu finali ya CAF Champions League kwa mara nyingine ya pili mara baada ya miaka 1974 kufanya tukio kama hilo. Kwa hiyo binafsi tumeamka nchi nzima. Saizi habari, vyombo vya habari, media nyinyi hapa na wana Simba wote ni swala la Simba kwenda nusu finali, Simba dhidi ya National Ahly, timu namba 1 barani Afrika kwa ubora, timu ambayo ndo bingwa mtetezi wa kombe hili la CAF Champions League mara 11 amelichukua, na ndio maana wanajiita Club of Century. Maana yake wana mafanikio makubwa, ndio timu yenye mafanikio makubwa kuliko timu yote hapa Afrika. Ni timu namba 2 duniani kuwa na makombe mengi, ni timu namba 1 Afrika kuwa na vikombe vingi. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ni timu kubwa, imewekeza pakubwa ndani ya uwanja zaidi ya dola milioni 40, bilioni 96 kwenye pitch. Maana yake wachezaji quality yao, wachezaji wa thamani kubwa, wanalipwa mishahara mikubwa, lakini benchi lake la ufundi, wana benchi kubwa sana la ufundi ambalo lina watu 25 ambalo thamani yake ni bilioni 18. Maana yake sio mchezo wa kuubeza, sio mchezo mdogo, ni mchezo ambao klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba, wanachama, mashabiki na wachezaji tunautizama kama mchezo muhimu sana kwenye maisha yetu ambao haujawahi kutokea. Hivyo hata mahatarisho kuendea mchezo huu ni makubwa na ya umakini hali ya juu, kwamba hatupaswi kupoteza huu mchezo, na tuna imani pale Benjamin Mkapa siku ile Siku hiyo hatotoka mtu kwa maandalizi ambayo tunafanya, kikosi hicho nacho, urejeo wa Benchika kutoka Algeria, amekuja na kitabu chake kizuri kabisa cha peji mbalimbali cha kuhakikisha kwamba anaipeleka timu nusu finali. Na mimi Benchika nimewasiliana naye jana, kasema anaipeleka Simba nusu finali. Kwa hiyo tuna imani timu iko Zanzibar sasa hizi inafanya maandalizi, inacheza michezo miwili ya kimashindano kule Zanzibar kwa ajili ya kujiweka fit, then itarejea hapa siku ya Jumatano mchana kuelekea siku ya Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe. Kwa binafsi tuna enjoy, tunaendelea na hamasa, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, mkoa kwa mkoa, kuhakikisha wana Simba wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuiunga mkono timu yao.
Vizuri. Kwa ufupi kabisa, kampeni zenu zimeanzia pale Kigamboni, ambako Kigamboni nadhani ni getini kabisa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hivi sasa anatimiza miaka kadhaa ya utawala wake wa hii nchi. Na nadhani kwenye mafanikio yake mojawapo ambayo anajivunia ni timu zetu za Tanzania kufika hatua kubwa sana. Mimi nataka tumzungumzie kwa kidogo sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Goli lake, goli la mama, kuna namna ambavyo linawahamasisha ninyi kuelekea mechi ya National Ahly.
Of course yes, goli la mama limekuwa maarufu sana kwanza, lakini pili imekuwa ni kichocheo kikubwa cha timu zetu hizi kufanya vizuri, hasa Simba Sports Club. Unajua mara baada mama kuja na ile kampeni yake goli la mama, kila goli moja milioni 5. Wachezaji wanahamasika sana. Mimi binafsi ni mtu ambaye niko karibu sana na wachezaji wa klabu ya Simba. Tunaongea mengi, tunashauriana mengi, wanasema lile goli na wahamasisha sana, wanapambana kuhakikisha kwamba hamwangushi Mama Samia, daktari huyu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile milioni 5 anayotoa kila goli imewafaa pakubwa. Watu baada ya mchezo wanakwenda kujipoza soda na maji ya kunywa kupitia milioni 5 ambayo Mheshimiwa Rais fedha ambazo akipeleka kwa mahitaji mengine wao wamewathamini na kuwapatia ile fedha, wanajisikia faraja kubwa, inawapa mwamko, morali, moyo wa kupambana. Mama Samia kwa kweli kwenye michezo kwa miaka yake mitatu, marvelous, fantastic, wow, kafanya wonders sana Mama Samia. Kwa hii miaka yake mtoto amekaa siku 1900, 1095, mengi sana amefanya, ukianza kampeni ya kuchochea vilabu vyetu. Unajua vilabu vyetu vikifanya vizuri ndio national level inafanya vizuri pia, kwa sababu hawa wanaocheza vilabu vyetu ndio ambao contributors kwenye national level. Kwa hiyo ukimotivate clubs, maana yake national level automatically nao pia inakuwa strong. Lakini angalia namna ambavyo alivyoahidi milioni 500 Tanzania mkienda kucheza AFCON akatoa milioni 500 kwa Taifa Stars, wakaoga manoti. Goli la mama milioni 5 5. Juzi hapa klabu ya Simba kuingia robo finali tumempiga mtu bao 6. Mama ametoa milioni 30 kupitia waziri wake wa michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro, milioni 30 hapo hapo uwanjani unapewa. Hakuna cha subiri kesho sijui baadaye, hapana. Mama hana mbambamba, ukishinda bao hapo hapo unapewa. Kwa hiyo ina encourage watu na inawezekana mafanikio ya Simba na Yanga wamepata ya kuingia kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wao group stage ya CAF Champions League kwa zikiwa timu mbili kutoka Tanzania, lakini pia robo finali ya CAF Champions League timu mbili. Inawezekana mafanikio haya yakala chochoa na uwepo wa Mama Samia na hii hamasa ambayo ameifanya. Lakini kaangalia namna ambavyo anaboresha miundombinu, umeona chini ya Mama Samia ndiko uwanja Benjamin Mkapa unafanyiwa maboresho. Katenga bilioni 31 kutoka serikali, mfuko wa serikali kuu kwenda kwenye idara, kwenye Wizara ya Habari na Michezo, kwenye Wizara ya Michezo kwa ajili ya kuweza kufanya miundombinu maboresho, ameweka wifi. Nakumbuka kwenye tukio letu la African Football League, Mheshimiwa Nape, waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia pamoja na waziri wa michezo walikuja kuzindua wifi pale Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza kabisa, ikazinduliwa pale wifi kwa ajili ya kuruhusu mawasiliano ya waandishi wa habari. Kama nyie mkija pale mna access na shughuli zenu zinaendelea kawaida. Yes, ni mkondo wa network kupitia mkondo wetu wa TTCL. Kwa hiyo maboresho pia viti vya kukalia, lakini maliwato manake washroom, unazungumzia dressing room za wachezaji, kumbi za mikutano zimeboreshwa, AC sasa hizi ziko vizuri. Yaani ukiwa Benjamin Mkapa kama vile uko Old Trafford, yani unaona nzuri, una enjoy, au uko Santiago Bernabeu pa una enjoy, unaona nzuri, raha mustarehe. Yote ni kwa serikali ya Mama Samia ya hii miaka yake mitatu. Lakini Mama Samia huyu katoa bilioni 286 za kujenga uwanja mkubwa sana ambao utatumika kucheza AFCON ya mwaka 2027 ambayo Tanzania kwa mara ya kwanza ndio katika historia ya taifa letu tangu nchi iumbwe miaka 61 iliyopita, leo taifa la Tanzania miaka 2027 inakwenda kuwa host, maana yake mashindano makubwa ya AFCON. What a moment. Ni kiasi gani ambako Mama Samia ameweza kufanikiwa kwa kipindi chake miaka mitatu. Kwa uwanja ule ambao utajengwa pale kata ya Morritoni Arusha, Jijini Arusha utachukua mashabiki 30,000 na Mheshimiwa Waziri amesema mpaka mwaka 2025 wale wakandarasi wa CRJE ambao ndio watengeneza reli yetu ya kati ya Dar es Salaam Mwanza watakuwa wameukamilisha. Na mimi kwenye tukio hilo lilikuwepo Dr. Mohamed Hamisi kama mdau wa michezo pale kwenye ukumbi wa Benjamin William Mkapa, mkutano mkubwa wa waandishi wa habari ambako Mheshimiwa Waziri alikuwa anatia saini baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya China kupitia kampuni ya CRJE ambao ndio wakandarasi wamepewa dhabuni ya kutengeneza huu uwanja mkubwa ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella ndio atakuwa mwenyekiti wa kusimamia wajenzi wa kandarasi. Kokoto zimewekwa ngapi hapa, simenti zimefanyaje, msituibie simenti zetu, nondo zetu hapa msipunguze, muongeza nondo hapa. Unaelewa vizuri? Kapewa jukumu hilo na Mheshimiwa Waziri kusimamia. Na yeye alikuwepo siku hiyo pale kwamba simamia hawa wa China, tumewapa hela nyingi bilioni 286 hela za walipa kodi waweze kusimamia uwanja huu ambao Mama Samia ana maono marefu hasa kuna sekta ya mchezo kuifanya nchi hii iweze kuwika kimataifa na ndani na nje ya mipaka ya Afrika kwa ujumla.
Simba imekuwa ikinasa zaidi kwenye robo fainali, na robo fainali ambayo kwangu mimi naiona ni ngumu ni ile robo fainali ambayo Simba iliandika historia ya kuqualify kwa mara ya kwanza. Alikuwa akicheza na TP Mazembe ambapo hapa nyumbani alitoa sare ya 1-1 na away akawa kwanza yeye kupata goli, lakini mechi kaisha kwa matokeo ya 4-1. Lakini game iliyofuata ya Kaizer Chiefs naona Simba ni kama ni uzembe alifanya, kwa sababu aggregate ilikuwa ni 4-3, lakini Orlando aliondolewa kwa penalty. Dhidi ya wale Wydad Casablanca aliondolewa kwa penalty. Sasa hivi tuko na Ahly. Mnatuambia nini? Nyie wana Simba, sisi wa Tanzania na wapenzi wa michezo, lakini na wana Simba ambao hawako na fursa ya kuikaribia timu yao.
Yes, tumesema unajua sisi kwetu Kigoma wanasema kwamba we learn through mistake. Kule kwetu Kigoma Ujiji, ukiwa Kigoma unaambiwa we learn through mistake. Tunajifunza kutokana na hizo mechi ambazo umezifanya robo finali hizo nne. Ni kweli tulikosea pahala kiasi kwamba hatukuweza kutumia uwanja wetu vizuri wa nyumbani ambao ulikuwa unatupa option ya sisi kama tungekuwa na matokeo mazuri ya kushinda goli zaidi ya moja kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, maana yake kule away tulikuwa na nafasi kubwa sisi kusonga mbele. Kwa hiyo unaona kwamba tumeshajifunza pa kutosha, na Benchika ameona historia yetu akasema, oh, I know where is the problem. Unaona kwamba akasema tu anajua tatizo ni wapi, lipo wapi na tunakwama wapi. Akasema this time around it's our time to shine. Tutamaliza robo finali hapa Benjamin Mkapa. Yaani huyu jamaa hataki asitaki, atafungwa goli za kutosha, atapigwa kama ngoma siku ya 29. Tukipata bao 3 plus, hata bao 2 plus, tunaweza kushikilia bomba dakika 90 kule away na hatimaye tukaweza kufanikiwa kuwatoa nje kabisa mashindano hawa mabwana mafarao wa Misri. Unajua Mwenyezi Mungu hakupi jambo, hakupi kitu ambacho ukiwezi. Mwenyezi Mungu ametuletea huyu National Ahly, mfupa mgumu, unaelewa? Mzigo mzito mkabidhi, wanasema Mnyamwezi. Lakini sisi wa siku hizi ndio tunabeba mzigo mzito. Mzigo mzito kabidhi Muha. Sasa ukizungumzia kigogo mzito unashindikana Afrika, mkabidhi Simba. Sasa Kafu wakaona mbona hali inashindikana Afrika kila mwaka hali. Kila mwaka hali inawezekanaje?
Unahisi kwa nini Ahly amekabidhiwa Simba?
Kwa sababu Kafu wenyewe wanajua Simba atamtoa National Ahly. Wamepima timu nyingi sana hapa nyuma kwa miaka 5, timu gani inamsumbua Simba? Kafu wakaangalia tactically, statistics, wakaona kwamba Simba amekuwa ndio timu pekee ambayo inamsumbua National Ahly. Hata kule away Simba akifungwa anafungwa kwa ulimi umemtoka nje ya National Ahly. Basi Kafu akaona huyu ndio ana deserve kufuta ufalme wa National Ahly, kukata ngebe zake zote, tumpatie National Ahly. Kwa Kafu ametupa, wanajua kabisa sisi ndio watu ambao tunaweza kukata ufalme.
Bana,
Tulishafanya hivyo huko nyuma ndugu yangu, dhidi ya Zamalek ya Misri mwaka 2003 tukamwondoa bingwa Afrika nyumbani kwake dhidi ya Zamalek ya Misri. Tushafanya hivyo dhidi ya Mufila Wanderers ya Zambia, tukamwondoa nyumbani kwake. Tunashindwaje kwa huyu National Ahly sasa hivi? Ni wakati wetu, tutatumia kila silaha ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunakwenda uwanjani, tunakwenda kupambana hadi tone la damu la uhai wetu kwamba National Ahly anatoka nje.
Ni ahadi yenu kwamba National Ahly anakufa. Majirani zenu wameweka vingilio, lakini kwenye mzunguko wameweka free. Nadhani inaweza ikawa ni mbinu ya kivita ya kutaka watu wengi waweze kuishuhudia mechi yao. Vipi kwenu Simba?
Sisi hatuwezi mambo ya dezo yameshapitwa na wakati, mwaka 90 huko. Klabu ya Simba ni klabu ya watu wanachama, na mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba wa muda sasa. Kazi kubwa mwanachama ni kuisupport klabu yako.
Kuichangia klabu yako ili iweze kusonga mbele. Klabu haina hela. Klabu haitakiwi wewe ikupe dezo. Hizi jezi bina karibia 30 za msimu huu tu, karibia 30. Kwa nini nanunua jezi nisipewe bure na klabu? Na kwa sababu nataka klabu yangu ipate mapato, iweze kuchajiji wachezaji wenye quality kama Clatous Chota Chama, Fabrice wa Magoma. Lazima klabu ina pesa, inatoa wapi? Inatakiwa na vyanzo vya mapato ambavyo ni kuuza jezi, bidhaa zake, watu sisi kuingia uwanjani kulipia viingilio, upate burudani bure. Qur'an yenyewe imekataza, Mtume mwenyewe amekataza vitu vya bure ni haramshe. Hata mke hutaki kumuoa bure. Kama huna mahari kabisa na mke amekuelewa, kama huna pesa basi muoe kwa msahafu, lakini msahafu utaupata bure? Utaenda kununua Kariakoo. Kariakoo msahafu 8,000 mpaka 10,000. Ni hela hiyo. Maana yake umemthaminisha. Kitu bora kinathaminiwa kwa pesa au kwa thamani, sio bure. Bure inadharau. Watu wa zamani huko Waisraeli walikuwa wanakula chakula bure kutoka kwa Mungu. Baadaye wakasema, awe Mungu, unatupa chakula kila siku tunakula wali nyama. Mungu akaamua kufuta kabisa mambo ya bure hayo. Kwa hiyo sisi wana club, wanachama klabu ya Simba hatuwezi kukubali timu yetu ikaingia gharama ya kutuletea Chama atupa burudani uwanjani alafu tukamuone bure.
Lakini Dr. Mo, ngoja kwanza. Dr. Mo.
Haiwezekani kabisa.
Dr. Mo, lakini
Tena pepo hilo lishindwe na lilegee.
klabu kubwa zimekuwa zikifanya hivyo including hawa wa Mamelodi Sundowns kwenye mechi zao zote za makundi wamekuwa wakiingiza watu bure. Huoni kama huenda ni mkakati ambao umekuwa ukiwasaidia pia wao?
Mamelodi Sundowns, Masandawana ni timu imezaliwa mwaka 1970. Mwaka 1900 ina kama miaka 50 hivi, si ndio? Simba Sports Club ni timu ambayo imezaliwa mwaka 1996. Ina miaka 88, yani mara mbili ya timu hii. Unanielewa? Mamelodi ni timu ya juzi brother. Kule South Africa sio timu kubwa. Timu kubwa ni Kaizer Chiefs na Orlando. Zile ndio zenye fan base kama Simba na Yanga unaona Tanzania. Unapozungumzia dabi ya Afrika, humweki Mamelodi kwenye dabi. Dabi za Afrika ziko bora tano. Dabi ya kwanza ni Misri, dabi ya Misri ni Ahly pamoja na Zamalek. Imechezwa juzi umeona. Dabi bora kabisa barani Afrika. Dabi ya pili ni Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca. Dabi ya tatu ni Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs ya South Africa, na dabi ya nne ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Unanielewa? Maana yake fan base kubwa ambayo sisi tunao klabu ya Simba na Yanga, Mamelodi hagusi hata theluthi. Ndio maana South Africa hana wateja, hana mashabiki unavyojua wewe. Ndio maana kampeni yake mojawapo ni ya kutengeneza partnership ya yeye na mashabiki, kutengeneza kuunda mashabiki. Ndio maana anaweka viingilio bure. Mamelodi kama Azam ya Bongo tu hapa. Azam unataka kiingilio cha 30,000 watu wanaingia? Nani? Ndio maana tunasemaje, ni aibu kwa timu kama Yanga, timu yenye miaka 89 kuweka kiingilio bure kwenye show kubwa kama hii.
Hawaingii.
Unanielewa? Angeweka Azamu, huwezi kumlaumu Azamu kaka. Azamu ana mashabiki wa kutoka wapi? Hivi kama mashabiki wa Yanga wameshindwa kulipia shilingi 5,000 wakaione timu yao Yanga, wanajiita kwamba wanajua au ni bora dhidi ya Mamelodi Wydad ambao sasa hivi current wise timu nzuri ya kwanza.
Ambayo kwao ni robo finali ya kwanza kabisa duniani.
Hivi watatoa pesa wapi? Watalipia mechi gani? Yanga ikicheza na Lipuli au na EF ndio kaingie? Maana yake ni kufeli pakubwa kwa klabu yao.
Watalipia na IF.
Ni kufeli pakubwa kwa maono ya viongozi wao. Ni kufeli pakubwa kwa klabu, kwa idara ya habari na mawasiliano ya klabu yao ya Yanga chini ya msemaji wao Ali Kamwe. Manake amekosa ushawishi wa kuwashawishi watu wakanunue tiketi, akijua tiketi zitadorora na uwanja hautojaa. Lakini semaji la kafu, mashine ya kuongea Ahmed Ally, unaona mwanaume anavyopepea mpaka dakika hii madaraja matatu yafanyaje?
Ahmed Ally anacheka kwa dharau. Yamejaa.
Nakwambia haifiki Jumanne tiketi zote zitakuwa zimeandikwa sold out. Sisi ndio Simba na tukiamua letu hakuna kutuzuia brother. Wao wameferi kuna idara ya promotion. Wao watakiweza ni propaganda ya kuisifia Yanga ambavyo vitu ambavyo haina, lakini wameshindwa kuwatengeneza mashabiki wao wawaletee pesa ndani ya uwanja. Maana yake wao mashabiki wao wawe mtaji. Hivi nakuuliza swali, una followers 1,500,000 au milioni 2 ambao hawakupi hela, na kuna mtu ana followers 100,000 kama Dr. Mo Hamisi wananipa hela, nani mwenye faida?
Wewe unaipata hela.
Mimi na followers 200,000 na ushare, lakini Mwenyezi Mungu nashukuru, alhamdulillah, followers wangu niwageuza kuwa mtaji, kuwa hela.
Unaelewa vizuri? Lakini kuna mtu afuazi ya milioni 5 anaomba hela ya kula kwa mama yake. Mama nitumie hela ya kula. Ndio Yanga sasa.
Na sisi MSN ni followers wako. That's why tulivyofika tu Dar es Salaam kutokea Dodoma tumesema tufanye jambo na wewe.
Kabisa.
Kuna mtu anaitwa Aubin Kramo ameonekana akifanya mazoezi pale Zanzibar.
Kabisa.
Aubin Kramo ni kwamba ana jini lake pale Simba, maana imeonekana watu wengi wakipata injury ya muda mrefu wamekuwa wakiondoshwa kwenye vilabu vyao, sio Simba peke yake. Kwa nini bado Aubin Kramo yuko Simba?
Aubin Kramo iko Simba kwa sababu ya uhitaji wa klabu ya Simba. Na sisi ni waongozi, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepiga sana kelele kwa viongozi kwamba wasimwache Aubin Kramo. Ni one of the best player ambao we have katika kikosi chetu. Tulimsajili msimu uliopita kama mchezaji bora, mchezaji namba 2 kwa MVPs wa pale Ivory Coast. Mchezaji ambaye tumemuona akicheza kwa macho, sio kwa kusikia. Mafanikio yake ndani ya uwanja tumeyaona kwa macho, sio kwa kusikia. Aubin Komane Kramo kutoka Ivory Coast. Kaja hapa very sad enough, kwa bahati mbaya ambayo Mwenyezi Mungu amepanga akaumia goti kuelekea mchezo wa Singida na Simba kwenye ngao ya jamii pale jijini Tanga, kwenye kituo cha uwekezaji cha TFF pale Mianjani. Mimi nilikuwepo wakati anaumia Aubin Kramo. Hatujamuona akicheza mechi ya kimashindano zaidi ya Simba Day. Mchezaji wa design hiyo ameumia, unamwachaje? Kwa lazima tujifunze uvumilivu, kuvumilia wachezaji. Majeraha ni sehemu ya maisha yao, unanielewa? Na ndio maana Aubin Kramo amevumiliwa, ameenda kufanya operation ya goti Tunisia, nchini Tunisia, Simba ikigharamika matibabu yote, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa mashabiki au wanachama ambao niko karibu sana na Aubin Kramo. He is my best friend, rafiki yangu sana. Tuna chat, tunaongea kila siku, tunaongea, na alipokuwa matibabuni tunaongea. Sasa hivi amefanya baada ya operation kafanya mazoezi ya kufanya recovery, mazoezi ya kila siku. Sasa hivi amerejea kwenye ubora wake, kapona, he is 100% kapona. Na sasa hivi amesafiri na kikosi juzi kuelekea Zanzibar, na umeona anapofanya mazoezi kwa jitihada Zanzibar. Na kwa sababu ligi ya ndani tuliamua kumtoa jina yake liamua kuliondolewa. Lakini ligi ya kimataifa jina yake bado lipo, halikuondolewa. Kwa hiyo anaweza akachezea ndani akacheza kimataifa msimu ujao tukaanza naye vizuri, unaelewa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye mimi binafsi bado naona ana nafasi na namba ndani ya klabu ya Simba. Tuendelee kumwombea majeraha yamwepuke, na akirejea katika uwanja wa mazoezi wa ushindani, basi aweze kutupa kile kitu ambacho ilikuwa ndio kiu ya mashabiki wa Simba tulio wengi.
Simba imekuwa ikinasa zaidi kwenye robo fainali, na robo fainali ambayo kwangu mimi naiona ni ngumu ni ile robo fainali ambayo Simba aliandika historia ya kuqualify kwa mara ya kwanza. Alikuwa akicheza na TP Mazembe ambapo hapa nyumbani alitoa sare ya 1-1 na away akawa kwanza yeye kupata goli, lakini mechi kaisha kwa matokeo ya 4-1. Lakini game iliyofuata ya Kaizer Chiefs naona Simba ni kama ni uzembe alifanya, kwa sababu aggregate ilikuwa ni 4-3, lakini Orlando aliondolewa kwa penalty. Dhidi ya wale Wydad Casablanca aliondolewa kwa penalty. Sasa hivi tuko na Ahly. Mnatuambia nini? Nyie wana Simba, sisi wa Tanzania na wapenzi wa michezo, lakini na wana Simba ambao hawako na fursa ya kuikaribia timu yao.
Yes, tumesema unajua sisi kwetu Kigoma wanasema kwamba we learn through mistake. Kule kwetu Kigoma Ujiji, ukiwa Kigoma unaambiwa we learn through mistake. Tunajifunza kutokana na hizo mechi ambazo umezifanya robo finali hizo nne. Ni kweli tulikosea pahala kiasi kwamba hatukuweza kutumia uwanja wetu vizuri wa nyumbani ambao ulikuwa unatupa option ya sisi kama tungekuwa na matokeo mazuri ya kushinda goli zaidi ya moja kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, maana yake kule away tulikuwa na nafasi kubwa sisi kusonga mbele. Kwa hiyo unaona kwamba tumeshajifunza pa kutosha, na Benchika ameona historia yetu akasema, oh, I know where is the problem. Unaona kwamba akasema tu anajua tatizo ni wapi, lipo wapi na tunakwama wapi. Akasema this time around it's our time to shine. Tutamaliza robo finali hapa Benjamin Mkapa. Yaani huyu jamaa hataki asitaki, atafungwa goli za kutosha, atapigwa kama ngoma siku ya 29. Tukipata bao 3 plus, hata bao 2 plus, tunaweza kushikilia bomba dakika 90 kule away na hatimaye tukaweza kufanikiwa kuwatoa nje kabisa mashindano hawa mabwana mafarao wa Misri. Unajua Mwenyezi Mungu hakupi jambo, hakupi kitu ambacho ukiwezi. Mwenyezi Mungu ametuletea huyu National Ahly, mfupa mgumu, unaelewa? Mzigo mzito mkabidhi, wanasema Mnyamwezi. Lakini sisi wa siku hizi ndio tunabeba mizigo mizito. Mzigo mzito kabidhi Muha. Sasa ukizungumzia kigogo mzito anashindikana Afrika, mkabidhi Simba. Sasa Kafu wakaona mbona hali inashindikana Afrika kila mwaka hali. Kila mwaka hali inawezekanaje?
Unahisi kwa nini Ahly amekabidhiwa Simba?
Kwa sababu Kafu wenyewe wanajua Simba atamtoa National Ahly. Wamepima timu nyingi sana hapa nyuma kwa miaka 5, timu gani inamsumbua Simba?
CAF wakaangalia tactically, statistics, wakaona kwamba Simba amekuwa ndo timu pekee ambayo inamsumbua National Ahly. Hata kule away Simba akifungwa anafungwa kwa ulimi umemtoka nje ya National Ahly. Basi CAF wakaona huyu ndio ana deserve kufuta ufalme wa National Ahly, kukata ngebe zake zote, tumpatie National Ahly. Kwa hiyo CAF wametupa, wanajua kabisa sisi ndio watu ambao tunaweza kukata ufalme.
Bana,
Tulishafanya hivyo huko nyuma ndugu yangu, dhidi ya Zamalek ya Misri mwaka 2003 tukamwondoa bingwa Afrika nyumbani kwake dhidi ya Zamalek ya Misri. Tushafanya hivyo dhidi ya Mufulira Wanderers ya Zambia, tukamwondoa nyumbani kwake. Tunashindwaje kwa huyu National Ahly sasa hivi? Ni wakati wetu, tutatumia kila silaha ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunakwenda uwanjani, tunakwenda kupambana hadi tone la damu la uhai wetu kwamba National Ahly anatoka nje.
ni ahadi yenu kwamba National Ahly anakufa. Majirani zenu wameweka viingilio, lakini kwenye mzunguko wameweka free. Nadhani inaweza ikawa ni mbinu ya kivita ya kutaka watu wengi waweze kuishuhudia mechi yao. Vipi kwenu Simba?
Sisi hatuwezi mambo ya dezo yameshapitwa na wakati, mwaka 90 huko. Klabu ya Simba ni klabu ya watu wanachama, na mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba wa muda sasa. Kazi kubwa mwanachama ni kuisupport klabu yako, kuichangia klabu yako ili iweze kusonga mbele. Klabu haina hela. Klabu haitakiwi wewe ikupe dezo. Hizi jezi binazo karibia 30 za msimu huu tu, karibia 30. Kwa nini nanunua jezi nisipewe bure na klabu? Na kwa sababu nataka klabu yangu ipate mapato, iweze kuchajiji wachezaji wenye quality kama Clatous Chota Chama, Fabrice wa Magoma. Lazima klabu ina pesa, inatoa wapi? Inatakiwa na vyanzo vya mapato ambavyo ni kuuza jezi, bidhaa zake, watu sisi kuingia uwanjani kulipia viingilio, upate burudani bure. Qur'an yenyewe imekataza, Mtume mwenyewe amekataza vitu vya bure ni haramshe. Hata mke hutaki kumuoa bure. Kama huna mahari kabisa na mke amekuelewa, kama huna pesa basi muoe kwa msahafu, lakini msahafu utaupata bure? Utaenda kununua Kariakoo. Kariakoo msahafu 8,000 mpaka 10,000. Ni hela hiyo. Maana yake umemthaminisha. Kitu bora kinathaminiwa kwa pesa au kwa thamani, sio bure. Bure inadharau. Watu wa zamani huko Waisraeli walikuwa wanakula chakula bure kutoka kwa Mungu. Baadaye wakasema, awe Mungu, unatupa chakula kila siku tunakula wali nyama. Mungu akaamua kufuta kabisa mambo ya bure hayo. Kwa hiyo sisi wana club, wanachama klabu ya Simba hatuwezi kukubali timu yetu ikaingia gharama ya kutuletea Chama tupa burudani uwanjani alafu tukamuone bure.
Lakini Dr. Mo, ngoja kwanza. Dr. Mo.
Haiwezekani kabisa.
Dr. Mo, lakini
Tena pepo hilo lishindwe na lilegee.
klabu kubwa zimekuwa zikifanya hivyo including hawa wa Mamelodi Sundowns kwenye mechi zao zote za makundi wamekuwa wakiingiza watu bure. Huoni kama huenda ni mkakati ambao umekuwa ukiwasaidia pia wao?
Mamelodi Sundowns, Masandawana ni timu imezaliwa mwaka 1970. Mwaka 1900 ina kama miaka 50 hivi, si ndio? Simba Sports Club ni timu ambayo imezaliwa mwaka 1996. Ina miaka 88, yani mara mbili ya timu hii. Unanielewa? Mamelodi ni timu ya juzi brother. Kule South Africa sio timu kubwa. Timu kubwa ni Kaizer Chiefs na Orlando. Zile ndio zenye fan base kama Simba na Yanga unaona Tanzania. Unapozungumzia dabi ya Afrika, humweki Mamelodi kwenye dabi. Dabi za Afrika ziko bora tano. Dabi ya kwanza ni Misri, dabi ya Misri ni Ahly pamoja na Zamalek, imechezwa juzi umeona. Dabi bora kabisa barani Afrika. Dabi ya pili ni Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca. Dabi ya tatu ni Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs ya South Africa, na dabi ya nne ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Unanielewa? Maana yake fan base kubwa ambayo sisi tunao klabu ya Simba na Yanga. Mamelodi hagusi hata therusi. Ndio maana South Africa hana wateja, hana mashabiki unavyojua wewe. Ndio maana kampeni yake mojawapo ni ya kutengeneza partnership ya yeye na mashabiki, kutengeneza kuunda mashabiki. Ndio maana anaweka viingilio bure. Mamelodi kama Azam ya Bongo tu hapa. Azam unataka kiingilio cha 30,000 watu wanaingia? Nani? Ndio maana tunasemaje, ni aibu kwa timu kama Yanga, timu yenye miaka 89 kuweka kiingilio bure kwenye show kubwa kama hii.
Hawaingii,
Unanielewa? Angeweka Azamu, huwezi kumlaumu Azamu kaka. Azamu ana mashabiki wa kutoka wapi? Hivi kama mashabiki wa Yanga wameshindwa kulipia shilingi 5,000 wakaione timu yao Yanga wanajiita kwamba wanajua au ni bora dhidi ya Mamelodi Wydad ambao sasa hivi current wise timu ni nzuri ya kwanza.
ambayo kwao ni robo fainali ya kwanza kabisa duniani.
Hivi watatoa pesa wapi?
Watalipia mechi gani Yanga ikicheza na Lipuli au na EF ndio kaingie? Maana yake ni kuferi pakubwa kwa klabu yao.
Watalipia na IF.
Ni kuferi pakubwa kwa maono ya viongozi wao. Ni kuferi pakubwa kwa klabu, kwa idara ya habari na mawasiliano ya klabu yao ya Yanga chini ya msemaji wao Ally Kamwe. Manake amekosa ushawishi wa kuwashawishi watu wakanunue tiketi, akijua tiketi zitadorora na uwanja hautojaa. Lakini semaji la kafu, mashine ya kuongea, Ahmed Ally, unaona mwanaume anavyopepea.
Ahmed Anacheka kwa dharau.
Mpaka dakika hii madaraja matatu yafanyaje?
Yamejaa.
Nakwambia haifiki Jumanne tiketi zote zitakuwa zimeandikwa sold out. Sisi ndio Simba na tukiamua retu hakuna kutuzuia brother. Wao wameferi kuna idara ya promotion. Wao watakiweza ni propaganda ya kuisifia Yanga ambavyo vitu ambavyo haina, lakini wameshindwa kuwatengeneza mashabiki wao wawaletee pesa ndani ya uwanja. Maana yake wao mashabiki wao wawe mtaji. Hivi nakuuliza swali, una followers milioni 1.5 milioni au milioni 2 ambao hawakupi hela, na kuna mtu ana followers 100,000 kama Dr. Mo Hamis wananipa hela, nani mwenye faida?
Wewe unaipata hela.
Mimi na followers 200,000 na ushare, lakini Mwenyezi Mungu nashukuru, alhamdulillah, followers wangu niwageuza kuwa mtaji, kuwa hela. Unaelewa vizuri? Lakini kuna mtu ana followers ya milioni 5 anaomba hela ya kula kwa mama yake, mama nitumie hela ya kula. Ndio Yanga sasa.
Na sisi MSN ni followers wako. That's why tulivyofika tu Dar es Salaam kutokea Dodoma tumesema tufanye jambo na wewe.
Kabisa.
Kuna mtu anaitwa Aubin Kramo ameonekana akifanya mazoezi pale Zanzibar. Aubin Kramo ni kwamba ana jini lake pale Simba, maana imeonekana watu wengi wakipata injury ya muda mrefu wamekuwa wakiondoshwa kwenye vilabu vyao, sio Simba peke yake. Kwa nini bado Aubin Kramo yuko Simba?
Aubin Kramo yuko Simba kwa sababu ya uhitaji wa klabu ya Simba. Na sisi ni waongozi, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepiga sana kelele kwa viongozi kwamba wasimwache Aubin Kramo. Ni one of the best player ambao we have katika kikosi chetu. Tulimsajili msimu uliopita kama mchezaji bora, mchezaji namba 2 kwa MVPs wa pale Ivory Coast. Mchezaji ambaye tumemuona akicheza kwa macho, sio kwa kusikia. Mafanikio yake ndani ya uwanja tumeyaona kwa macho, sio kwa kusikia. Aubin Komane Kramo kutoka Ivory Coast. Kaja hapa very sad enough, kwa bahati mbaya ambayo Mwenyezi Mungu amepanga akaumia goti kuelekea mchezo wa Singida na Simba kwenye ngao ya jamii pale jijini Tanga, kwenye kituo cha uwekezaji cha TFF pale Mianjani. Mimi nilikuwepo wakati anaumia Aubin Kramo. Hatujamuona akicheza mechi ya kimashindano zaidi ya Simba Day. Mchezaji wa design hiyo ameumia, unamwachaje? Kwa lazima tujifunze uvumilivu, kuvumilia wachezaji. Majeraha ni sehemu ya maisha yao, unanielewa? Na ndio maana Aubin Kramo amevumiliwa, ameenda kufanya operation ya goti Tunisia, nchini Tunisia, Simba ikigharamika matibabu yote. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa mashabiki au wanachama ambao niko karibu sana na Aubin Kramo. He is my best friend, rafiki yangu sana. Tuna chat, tunaongea kila siku, tunaongea, na alipokuwa matibabuni tunaongea. Sasa hivi amefanya baada ya operation kafanya mazoezi ya kufanya recovery, mazoezi ya kila siku. Sasa hivi amerejea kwenye ubora wake, kapona, he is 100% kapona. Na sasa hivi amesafiri na kikosi juzi kuelekea Zanzibar, na umeona anapofanya mazoezi kwa jitihada Zanzibar. Na kwa sababu ligi ya ndani tuliamua kumtoa jina yake liamua kuliondolewa. Lakini ligi ya kimataifa jina yake bado lipo, halikuondolewa. Kwa hiyo anaweza akacheza ndani akacheza kimataifa msimu ujao tukaanza naye vizuri, unaelewa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye mimi binafsi bado naona ana nafasi na namba ndani ya klabu ya Simba. Tuendelee kumwombea majeraha yamwepuke, na akirejea katika uwanja wa mazoezi wa ushindani, basi aweze kutupa kile kitu ambacho ilikuwa ndio kiu ya mashabiki wa Simba tulio wengi.